Vijana 38 kati ya 408 linaloelekea nchini Saudi Arabia katika kampuni ya Almarai kwa ajili ya ajira za viwandani limeondoka jijini Dar es Salaam baada ya kukamilisha taratibu za vibali vya ajira nje ya nchi. Hamisi Suleiman anayo taarifa kwa kina.
Wakizungumza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, baadhi ya vijana hao wamesema wanatarajia kuiwakilisha vyema Tanzania katika ajira hizo kwa kufanya kazi kwa uadilifu na bidii, lakini pia kupata kipato na ujuzi watakaoweza kutumia pindi watakapomaliza mikataba yao.
Wito wangu kwa vijana wenzangu, vijana, fursa zipo, hatutakiwi kukata tamaa, hatutakiwi kukaa na vyeti vyetu ndani. Kwa hiyo jaribuni kutafuta njia ambazo tunaweza tukafanya tukapata ajira. Kama hivi sisi tunaondoka kwa ajili ya Bravo Agency, ndio ametusimamia, tunaenda kufanya kazi katika kampuni ya Almarai.
Tunaishukuru kampuni yetu, lakini pia tunapenda kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyokuwa chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mahusiano mazuri ambayo anadumisha na nchi tofauti tofauti ambazo tunahusiana nazo kidiplomasia, na hatimaye vijana wa Kitanzania tumepata fursa ya kwenda kupata ajira huko nje ya nchi Saudi Arabia.
Kutoa wito kwa vijana wengine waje ofisini kwetu pale mtaa Lumumba na Amani kwa ajili ya kujiandikisha ili waendelee kupata hizi fursa. Fursa zipo nyingi za kada mbalimbali, na tuna mrejesho mzuri tu kwa vijana ambao washatangulia kwamba maisha ni mazuri tu, wanafanya kazi kwa bidii na inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia basi watakamilisha yale malengo ambayo wamejiwekea ya kupiga hatua katika maisha yao.
Mkurugenzi wa kampuni ya wakala wa utafutaji ajira nje ya nchi Bravo, Bwana Abbas Mtemvu amesema kundi hilo la vijana ni la nne ambalo linafanya idadi ya vijana walioondoka nchini kufikia 350, huku kundi la mwisho likitarajiwa kuondoka mwishoni mwa mwezi huu.
Kwa ujumla wanazokwenda kufanya ni viwandani. Wanakwenda kwenye viwanda vya kuku, viwanda vya chakula cha mifugo. Kwa jumla hawa ndio wamepata nafasi hizo. Lakini tunatarajia kwa jinsi maombi yalivyo, nafasi zijazo zitakuwa za madriver magari makubwa, watakuweko masalesman, ambao masalesman kule ukiwa salesman lazima ujue kuendesha gari. Utakuwa na nafasi ya leba. Leba ni vijana wetu wa kawaida, leba wanawachukua form 4, darasa la 7. Lakini pia kutakuwa na mainjinia na maeneo mengi, wana nafasi karibu zote.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam.